Hivi sasa sina budi ya kukuletea baadhi ya ndoa ambazo au ambayo haiswihi kwa mujibu wa Uislamu. Ndoa ya kwanza kabisa, nikahu lmara bighairi idhni waliyiha, ndoa ya mwanamke bila ya idhini ya wali wake, hii haiswihi hata kidogo. Amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad. Ndoa ya shighar nayo ni ndoa ya kubadilishana, lakini kubadilishana kwenyewe ni kwa kubadilishana kwa ajabu, yani wanabadilishana pasina mahari. Huyu anachukua dada yako, nawe unampa dada yako, mnabadilishana, mnapeana wanawake. Huyu anaoa kwa huyu na huyu anaoa kwa huyu, pasina taratibu na misingi ya Uislamu, pasina kuwepo na kile kinachoitwa mahari. Wa atu nisaa saduqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari yao. Nihla farida, ni faradhi kutoka kwa Allah. Zamani zama za ujahilia, miongoni mwa ndoa ambayo Mtume amezikuta, ndoa ambazo zilikuwa siyo sahihi, ni za kijahilia, miongoni ni hii ndoa ya kubadilishana. Wanawake wamekuwa ni bidhaa isiyokuwa na thamani. Uislamu ukaja kufuta ndoa hii ya kubadilishana pasina gharama, pasina mahari, pasina sadaq au ile mahari ya mwanamke. Hii ni aina ya pili ya ndoa isiyo sahihi. Ama aina ya tatu ya ndoa isiyo sahihi, nikahu almuhallil, ndoa ya yule ambaye anaoa kwa malengo maalum, kwa nia maalum, kwa makusudio maalum, ili apate kumhalalishia ndugu yake mwanamke yule. Wama akthara hadha nikah, na ndoa hii imekithiri mno katika zama zetu, Dar es Salaam yetu hii. Ndoa kama hizi wallahi zimekithiri kupita kiasi, na wallahi wanaohalalisha na kuwezesha na kufanikisha ni baadhi ya viongozi wa dini. Fa inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Pokea sasa mfano, mwanaume kamwacha mke wake talaka tatu dabo, ama kampa dabo, ambapo wanawachuoni wameikhtilafiana talaka tatu dabo ni tatu au moja. Ama mimi na mimbari ya vetenari iko na wanawachuoni wanaosema tatu dabo sawa na moja tu. Katazame katika vitabu mbalimbali, hata ikiwemo Bulughul Maram na sharhi zake Subulu Salam ya Alimamu Sanani, au katazame katika Fathu Dhil Jalali wal Ikram bisharhi Bulughil Maram ya Al-Allama Muhammad Saleh Al-Uthaymin. Wanawachuoni wamepokea na kuleta maelezo mbalimbali. Zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanaume anayempa mke wake talaka tatu dabo, Mtume alikuwa akihesabu sawa na moja katika zama zote za Mtume mpaka anakufa. Alipokuja khalifa wa pili wa kwanza Abu Bakar As-Siddiq, naye vile vile alikuwa akihukumu vile vile kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akihukumu, talaka tatu dabo sawa na moja. Alipokuja Umar ibn al-Khattab, faruqu al-Islam wa faruqu hadhihi al-umma wa imlaqu al-Islam, kamanda wa Mtume Muhammad, waziri wa pili wa Mtume Muhammad, waziri wa ulinzi katika serikali ya Mtume Muhammad, mwanaume ambaye acha wanaume hat, acha binadamu, hata majini walikuwa wakimwogopa. Sahaba mtukufu kabisa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipokamata ukhalifa Umar, akatangaza kuanzia leo talaka tatu dabo ni tatu kweli, atakayempa mke wake talaka tatu za pamoja, wanasema vijana wa kisasa, ngoma imetoka.
Kwa nini? Umar ameona wanaume wamechezea sana talaka, na wallahi wako wanaume mpaka leo watovu wa nidhamu, adabu zao ni ndogo, wanatoa talaka hadi 200. Tatu zako, tatu za bibi yako, tatu za baba yako, tatu za mama yako. Qur'ani inasema wala tansau lfadla bainakum, wala msisahau fadhila na ihsani mlizotendeana mke na mume katika miaka yote iliyopita. Ugomvi yeye na mkewe anaingiza mpaka wakwe zake, hii ya babako, hii ya mamako. Toka lini mwanaume naye anapewa talaka? Sasa Umar aliona wako wanaume wanachezea talaka, akasema baba, ukitoa tatu tatu kweli. Ndipo baadhi ya fuqahau lislam Ashafiia na wengine wao mpaka leo wanahukumu tatu ni tatu kweli. Anayesema tatu ni tatu kweli hajakosea, amechukua mfumo na taratibu na hukumu ya Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab. Nakumbuka ya kuwa Umar alipewa tiketi maalum ya kufuatwa katika Uislamu, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyina min ba'di tamassaku biha waaddu alaiha binnawajidh au kama jaa. Mtume anasema fuateni mienendo yangu, sunna zangu na sunna ya makhalifa wangu wanne. Ina maana Umar chochote atakachokileta akakiongeza ambacho Mtume hakulifanya hatuwezi kuita bid'a, kwa sababu ni katika makhalifa wanne ambao Mtume katuhusia tumfuate yeye pamoja na wao. Katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema iqtadu billadhaini min ba'di, jamani jamani, wafuateni na waigeni wawili baada yangu mimi, Abu Bakar wa Umar, Abu Bakar na Umar. Ama atakayesema tatu ni moja, huyo atakuwa na nguvu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wa khaira lhadiyi hadiyu man? Hadiyu Muhammadin, fasallu ala Muhammad. Jamani, mabakhili hata Ijumaa kumswalia Mtume hamtaki. Albakhilu man dhukirtu indahu walam yusalli alayhi. Sasa ikiwa utahukumu tatu ni moja, kwa sababu uongofu bora ni wa Mtume Muhammad. Kwa hiyo tatu ni moja inaswihi, na atakayesema tatu ni tatu inaswihi. Lakini ipi ina nguvu kati ya hukumu ya Mtume au hukumu ya Umar? Jawabu iko wazi kabisa, hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ina nguvu zaidi. Sasa mwanaume kamwacha mkewe, mfano talaka ya kwanza kamrejea, ya pili kamrejea, ya tatu akamwacha. Tuache hii khilafu ya tatu ni tatu au tatu ni moja. Tuchukue mwanaume amemwacha mke wake katika mfumo wa moja, kamrejea, mbili, akabakisha talaka ya mwisho. Ikiwa mwanamke ameachwa talaka tatu ya mmoja moja, nachukua kauli ile ya vijana, ngoma imetoka, hawezi akaolewa tena na mwanaume yule hata tankiha zaujan ghaira, mpaka aolewe na mwanaume mwingine kwa khiari yake, aishi naye kwa khiari yake, amchoke mwenyewe kwa khiari yake, ndipo amwache. Hata baada ya miaka 50 ukisikia mkeo yule ambaye ulipomwacha talaka tatu ulisikitika, hukuwa na jinsi, sasa ameshaachwa, ndipo we utaruhusiwa kumfuata. Lakini wajanja wa Kidar es Salaam wanafanya hivi, sikashamwacha tatu, anamtuma mtu, eda amekwisha, nenda kaposi. Na wengine wanakula dili yeye na yule mwanamke, kwa sababu mwanamke naye pengine bado anamtamani mme wake yule, anapeleka posa, baba na mama maskini hawajui. Alhamdulillah, mtoto wetu amemaliza eda, tukaja bwana mwingine, umemkubali? Eh, nimemkubali. Kumbe mwanamke anajua sio huyu, huyu anakuja kusafisha njia tu, trekta huyu. Anarudi kwa wa kwanza, anamuoa, anakaa naye, alafu ndipo anamwacha. Akishamwacha si anakaa eda, ikimalizika manake amemrahisishia mume wa kwanza. Utasikia anagonga hodi sasa, anataka kumuoa mke wake. Anayefanya hivyo amelaaniwa.